Ana uwezo, ndio tunasoma hapa, alikuwa anapea majina hiyo miti, wanyama. Huyu mtu ni nani? Huyu mtu mwenye anasoma ndiye anapea majina hapa. Mungu amemweka mahali fulani, amemweka katika shamba fulani. Huyu mtu ni nani? Huyu mwenye anapea? Wacha huyu anipe jibu. Anaitwa nani? Amesema ukweli. Pigieni ya makofi. Sasa huyo ni Adamu. Adamu aliumbiwa msaidizi wake. Adamu aliumbiwa msaidizi wake. Huyo msaidizi wake naye anaitwa nani? Na kuna watu wengine wakati nyinyi kwa darasa. Sawa sawa. Adamu alikuwa na msaidizi wake mwenye aliumbiwa. Watu wengine hawataki kuinua mkono. Wale wacha wewe jibu. Alikuwa Eve. Ukweli ama uongo? Ni ukweli. Pigieni yeye makofi. Sasa Adamu alikuwa na msaidizi wake ambaye aliitwa Eve. Na kwa Kiswahili huwa anamuitaje? Haya, nataka mniambie. Adamu alikuwa na mke wake ama msaidizi wake ambaye ni Eve kwa Kizungu. Eve ni jina la Kizungu. Na kwa Kiswahili utamuitaje? Haya, nataka niwaone sasa. Mnipe jibu. Eve ni kwa Kizungu na kwa Kiswahili utamuitaje? Ndio. Hapana. Amesema ukweli. Na niliwaambia mtu akisema jibu, kama hajasema jibu la ukweli hakuna kumcheka, si ndio? Si tunaelewana? Eh? Mtu akisema jibu kama sio la ukweli hakuna kumcheka. Niambie. Jina ni Eve ni kwa Kizungu. Kwa Kiswahili.